Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli, kutokana na video mpya ambayo jana Alikiba aliweza kuachia akiwa yeye pamoja na Rudeboy, video ya wimbo wa Salute, au sio?
Okay. Kabisa.
Sasa Mange Kimambi kama tunavyojua ndo fansi mkubwa dadao mafansi wa Alikiba.
Okay.
Huyu ni dada wa mafansi wa Alikiba. Ameweza kuandika huu ujumbe kwamba Alikiba, umejua kututoa kimasomaso fansi wako. Hii video naiangalia mara kumi kumi. Yaani video hii ni baraa na songi ni balaa. Anasema this is the best video of your entire career. Anasema kwamba tangu Afrika iumbwe haijapata tokea video kama hii.
Kwa Alikiba, Mange Kimambi anatuambia toka ameanza mziki hii ndio video yake bora ambayo kaiona yeye. Mange Kimambi anaona kwamba toka ameanza mziki hii ndio video yako kali ambayo umetoa mwaka huu. Hujawahi kutoa nyimbo kali, video kali kama hii.
Kama hiyo.
Okay? Video ya kijeshi jeshi.
Wanasemaje lakini?
Of course video nimeangalia, iko vizuri, video iko poa na nimependa sana, kama vile kama movie fulani, unajua ni video fulani ambayo ni kama vile movie hivi, lakini ni ngoma ya mapenzi. Umeona, si ndio hivyo?
Ya, ni ngoma ya mapenzi of course.
Ya mapenzi yani kama movie la kijeshi hivi nini mpaka mabunduki.
Lakini kama movie la kijeshi. Ni kwamba bwana katika hatari, wewe ndo mfariji wangu sijui nini, unajua zile.
Yeah.
Akaendelea kwa kusema kwamba fans wako tulijua kunyanyasika mjini. Sasa hivi Kiba fans, wanaume wanatembea kifua mbele. Anasema wanawake tunabenuka tu mawowowo. Anasema yani tunapita kwa kuringa kweli kweli.
Sawa. Kwa sasa hivi ni kiburi.
Wanaume kifua mbele.
Wana kifua mbele, wanawake mawowo nyuma wanakutikisa. Kwa hiyo sasa hivi Alikiba anawafuta machozi.
Anasema na vile hunaga mambo ya kujikweza na kujimwambafai au kujitutumua, inabidi tu kila mtu akupende. You are lovable kwa kweli. Mwingine sasa kwamba I think watu tunachokupendea ni kwamba hushindanagi na mtu, ila watu ndo huwa wanapenda kushindana na wewe. Yani mwaka kwamba yani mwaka una siku 365, ila mtu akikuona wewe unaachia kazi zako, ndo na yeye lazima ajilete kwenye vibe lako. Anasema yani kila ukitoa hit hawawezaki kuvumilia, lazima wanatafuta njia za kujiingiza ili mshindanishwe. Anasema roho mbaya mpaka basi, na hajifunzi kila anapofanyaga hivi huwa unamkarisha chini, ila hakomi tu, yeye anazidi kuendelea tu. Umeelewa hiyo? Kwamba na ajifunzi kila anapofanyaga hivi huwa unamkalisha chini, ila bado hakomi.
Kwa nani hapo, Diamond sasa au nani?
Kwamba akitoaga wimbo aga anamkalisha chini,
Akitoa hit song alafu na yeye hapa anajifanya kutoa.
anajiingiza,
Anaweka
Alikiba anamkalisha chini ila
na huu mwaka huu, na huu mwezi uliopita, mwezi wa sita huu ulikuwa kidogo wa moto. Huu mwezi wa sita watu wametoa sana magoma wengi wengi sana. Kwa mfano tumeona hapa sasa hivi Harmonize naye kachia video, Zuchu kachia video, Mondi kachia video, Alikiba kachia video. Kwa hiyo unaona kwamba ni pamechangamka, ni hatari. Ni YouTube ni pa moto sasa hivi. Ni moto.
Hapa nimemuelewa kwamba na hajifunzi, kila anapofanyaga hivi huwa unamkalisha chini, yani maana yake anamzidi.
Anamzidia, yani si ndio hiyo maana yake Mondi anazidiwa.
Anazidiwa ila akomi tu.
Kwa hiyo ulikuwa hujaelewa kumbe?
Nilikuwa nafikiria anamkalisha chini labda kumuonya kwamba kijana acha.
Anampiga chini, maana yake anamzidi, yani kama ni ngoma inatembea zaidi, kama ni sehemu fulani, kama ni kwenye platform zinatembea zaidi kuliko yeye.
Huyu hapa anasema kwamba du, eti tangu Afrika iumbwe ulikuwepo. Kwa sababu kwamba nimependa hapo wanawake wanabinuka mawowowo tu, wanaume kifua mbele. Kwa sababu kwamba wimbo unaangalia ukiwa na wakwe bila kujifunika uso, sio nyingine zinapigwa unanyanyuka. Unasema ngoja niwashaushe vyombo hapa.
Kamata, kamata, kamatia, kamata. Ngoma moja hatari sana.
Kwani ile ngoma hauwezi kuangalia na baba mkwe?
Nani Mwijaku anakuambia huwezi. Mwijaku anakuambia huwezi.
Na usiniulize maswali ya kipumbavu.
Nitakupiga makofi mimi. Kwambia huwezi kuangalia kwa sababu sometime ile kamata ni unajua watoto mle kweli wanakamata. Maua yapo yamesambaa ukiwa na Kwa ukiwa na mama si mama mkwe si ukashangaa tu hata upo na ngaba hata tunaongea hata TBC, Taifa TBC 1 ile nini TBC ni TV au ni TBC 1 inatokaje ile TBC 1 ile television ya TBC inaitoka hiyo TBC.
Sasa sikia hata ngoma yenyewe kamata. Nini? Inatoka TBC hivyo hivyo, TBC 1.
Unaangalia labda Taifa wasema tupate mapumziko, afu nakuja kama tutashangaa mzazi anaamka anasema vijana wa siku hizi nyie bangi, anaenda kulala kwanza, aache kwanza wimbo uishe ndo atarudi. Watakuwa anachungulia vipi si imeisha.
Sasa sikia ngoma yenyewe kamata.
Sasa ukikaa wewe si ni vijana.
Kama sijui kama nini na nini vum vum vum.
Yaani kama mlio wa gari mvum mvum. Yaani moto kwamba leo umenipa nyama ya kisamvu cha kopo. Yaani hii ni hatari sana.
Sasa kwamba hata wanaume pia tunabinua migongo. Jamani. Umeingia sasa kwamba kaiba kwa Mr Eazi, sio washamba sisi. Wadanganyeni wenyewe huko. Kwa sasa kwamba kama wanampenda King gonga like. Mwingine anasema kwamba mnajisumbua tu. Kuna mstari aliwahi kurap Fid Q kwenye kundi la Diamond, weka Alikiba kwamba kuna mstari aliwahi kurap Fid Q kwenye kundi la Diamond, weka Alikiba wawili.
Amekosea huyu jamaa kusikizaga vizuri. Kuna alisema kwamba alisemaje nini, kuna damu, yani kwa support watu wote mwa support watu wawili.
Alisemaje?
Kuna damu na Alikiba, si kwenye ni nini wimbo wake unaitwa Sumu. Kwenye mwisho mwishoni ukiacha tamaa zikuendeshe kwa ujio utaishia kufeli. Si ni nini pale anaongeongea maneno fulani hivi, sio kwa yani wote, maana yake yeye alikuwa anasema watu wa support wote wawili, yani sio kwamba kuna kundi kwenye kundi la Diamond. Kuna Diamond na Alikiba, si wote tuwa support wawili, sio kwamba kuna kundi si weke watu wawili. Nimeshasahau, lakini huyu mmoja tu Sumu.
Kwa sasa kwamba King afu dada kwamba King afu dada, kuna watu wanasema eti kakopi kwa Mr Eazi, ni kweli?
Watu wanaongea hivyo
Mwingine sasa kwamba I wonder director wa Diamond huwa ni nani? Diamond hayuko creative kabisa, ana copy sana. Mwingine anasema kwamba du, sijawahi kuona video mbovu kama hii. Anasema ila msanii wa kwa Mparange bwana. Kwa sasa kwamba kwa hiyo Kiba hanaga kasoro, sio? Mbona sionagi kumkosoa?
kwamba hii ngoma imeibiwa, hii ngoma sio, hii kakopi sehemu.
Yaani anasemaga Alikiba hana kasoro
Sometime na watu wa kumdili labda hawapo. Unajua ile kulingana na jinsi mtu anavyoishi.
kutokana na maisha ya mtu pia
Sasa Diamond yeye unakuta jinsi maisha yake kuna anachanganyika.
anachanganyikana sana na watu.
Alafu unakuta anza kumfuatilia sasa hii video kwa atakuwa hajachukua sehemu fulani, waanze kutafuta. Sasa Alikiba hizo mambo huwa watu hawana. Kwa sababu kwa mfano kuna ngoma moja ya Mbosso, kuna kipande inaonekana vile kakopi sehemu, lakini Mbosso hata hajawahi kumuongelea kabisa, umeona? Ni kawaida tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.